Miongoni mwa stori kubwa hapa Bongo hivi sasa ni pamoja na hali ya star wa Bongo Flava Omari Nyembo maarufu kama Ommy Dimpoz. Wengi wetu tunajua kwamba hivi karibuni zilisambaa stori kwamba jamaa amekimbizwa katika hospitali mojawapo nchini Afrika Kusini na kulazwa katika chumba maalum cha uangalizi. Tukaona pia baada ya hapo watu mbalimbali wakiwemo mastaa wenzio wakiposti picha zake kibao, huku wakiambatanisha na jumbe za kumwombea kwa Mungu ili aweze kupona haraka. Nikukumbushe tu kwamba katika kipindi cha hivi karibuni meneja wa Ommy Dimpoz Seven Mosha alipokuwa akifanyiwa mahojiano na chombo kimoja cha habari hapa nchini, alinukuliwa akifunguka kwamba ugonjwa uliokuwa unamsumbua Ommy Dimpoz ni koo ambayo ilikuwa inampa shida ya kupitisha chakula, halafu baadaye hata kupitisha kinywaji chochote. Kwa hiyo ilibidi atengenezewe mfumo mpya. Bado yupo nje ya nchi hospitalini ambapo anaendelea na check up kwa sababu ilikuwa ni operation kubwa sana, lakini tu namshukuru Mungu anaendelea vizuri na soon atarejea na kuendelea na kazi zake kama kawaida, kwa sababu pia operation aliyofanyiwa haijaathiri uimbaji wake hata kidogo, tofauti na maneno ambayo yamekuwa yakisemwa kwenye vyombo mbalimbali vya habari. Sasa najua watu wengi hivi sasa bado mna shauku ya kutaka kujua nini kinaendelea kuhusiana na hali ya Ommy Dimpoz. Kama kawaida, kazi ya Uhondo TV ni kuhakikisha hupitwi na chochote, ambapo leo hii Agasti 27, 2018 Ommy Dimpoz mwenyewe kupitia Snapchat amewatoa hofu mashabiki zake kwa kuandika ujumbe mfupi unaosomeka: asanteni sana kwa meseji zenu, alhamdulillah inaendelea vyema sana, inshallah kwa uwezo wake Allah nitavuka kipindi hiki kigumu, shukrani. Alafu akaambatanisha na vikopakopa fulani hivi mwishoni. Ebana, kama kawaida kwa mastori makali kama haya usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Uhondo TV, lakini pia download app yetu ya Uhondo Habari ili uwe wa kwanza kila tunapoweka habari mpya kila wakati.